Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza moja kati ya watangazaji katika kipindi cha ICU. Huyu hapa anaitwa Maimartha Wajese. Ni kwamba Maimartha bwana amefunguka kuhusiana na situation jinsi ilivyo. Ye mwenyewe amesema kwamba Chidi pamoja na Killy ambao walishawahi kuwepo na tetesi kwamba wanataka kujitoa katika lebo ya Konde Gang, lakini tumeona kwamba wakiwa wanaendelea na kazi kama kawaida, na hizo tetesi ni kama vile zilishatupiliwa mbali na watu wakawa wameshadharau kuona kwamba zilikuwa hazina ukweli wowote, baada tu ya Country Boy kujitoa katika lebo hiyo ikiwa mnamo tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu hapa 2022. Sasa Maimartha bwana amefunguka na amezungumzia hili swala, ambapo Maimartha mwenyewe bwana amesema kwamba Chidi pamoja na Killy kujitoa katika lebo hiyo ya Harmonize Konde Boy Konde Gang hawatoweza kutokana na kwamba wameingia katika mkataba pale, wameingia na mkataba wa muda mrefu, yani wa takriban miaka 10. Hivyo basi kujitoa pale inatakiwa walipe gharama za milioni 5 kama yeye mwenyewe Harmonize alivyojitoa katika mkataba wa WCB, the same thing inatakiwa pia huku afanye hivyo. Sasa hiyo ndo situation jinsi ilivyokuwa. So mambo bwana kiukweli yamekuwa ya moto kweli kweli, na Maimartha bwana amesikika akisema hivyo kupitia moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni. Hebu msikilize hapa alafu tuendelee.
Konde Gang hawataweza. Killy na Chidi wao kuondoka Konde Gang hawataweza kwa sababu kutokana na mkataba ambao waliingia na Harmonize, mkataba wao ni wa muda mrefu.
Naam, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza bidada Maimartha Wajese kuhusiana na hiyo issue.
Ipe kila mmoja milioni 500 500. Kwa hiyo yale yaliyomkuta Harmonize kwa Diamond, kwa hiyo
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza. So ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani? Una mtazamo upi kuhusiana na hii situation ambayo ameiweka wazi kwamba ni kweli au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.